Kila kitu niachie mimi. Nitachunguza nijue nani aliyefanya hivi.
Sasa umegundua ni nani na kwa nini afanye hivyo?
Ni Suzi.
Sasa hii ni kwa mara ya kwanza kabisa wanazipata taarifa za kwamba Suzi ndiye aliyehusika katika swala zima la kuweza kubadilisha yale majibu ya hospitali. Sasa hili linaweza lisiwashangaze sana kwa sababu aliwaahidi wote kwa pamoja, hasa kwa upande mzima wa Sandra akamwambia kwamba lazima maumivu yote aliyoyapitia lazima na yaweze kuyapitia. Sasa cha ajabu ni kwamba katika zile taarifa ambazo zitashtua zaidi ni zile za kwamba zile taarifa ambazo aliyoiweka basi ilikuwa ni ya Suzi. Hapo ndipo mambo yatakuwa ni mazito kinoma noma, na habari zingine zitakazoibuka pia, hapo ndipo mwanzo kabisa wa maumivu mazito, naye pia pindi atakapozipata taarifa kwamba ukweli wote sasa umeweza kufahamika. Sasa moja ya kitu ambacho kwa upande mzima wa Suzi kinamtafuna sana ni baada ya kuweza kumuua mama yake na kuweza kumzika, kitu ambacho ni hatari zaidi. Yani kile kitu ni hatari alichokifanya. Ndio maana hata usiku anaota ndoto anaitwa na mama yake, kitu ambacho ni kizito sana. Manake ni kwamba kwa upande mzima wa Suzi ana roho mbaya zaidi zaidi. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, huku nikikufahamisha yale matukio makubwa kabisa yanayokwenda kujiri, hasa kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda na yanavyokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa Sandra pamoja na John walizipata zile taarifa za kwamba majibu yao yako sawa kabisa na hawana shida yote, kitu ambacho kimeweza kuwafanya kwamba watoke pale wakiwa na furaha, pia wakiwa na mwanzo mpya wa maisha. Yani kiufupi ni kwamba hii ni situation ambayo unaweza hata wewe mwenyewe unaweza ukaipitia. Labda nikupe mfano, imagine kwamba umeenda kupima virusi vya ukimwi na unakumbuka kabisa kwamba kuna binti ambaye wadau wamekuwa wakikwambia kwamba yule binti hawamwamini kabisa, na wewe umepita naye siku hiyo kwa bahati mbaya au kutumia kinga wala nini, halafu kisha ukakwenda kupima virusi vya ukimwi, halafu kwa bahati mbaya dokta akachanganya yale makopo ya damu, halafu yale damu yako baadaye akupe majibu ya kwako wewe, akawa amechanganya amekupa majibu ambayo sio sahihi. Yani kiufupi hapo unaweza ukatoka hapo ukiwa umechanganyikiwa kabisa. Sasa acha hayo, yani achana na hiyo ya kwamba hayo ni majibu tu. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo ni ya kubadilishiwa majibu, yani hiyo ndio inakuwa nzito zaidi zaidi. Na ni vizuri kwamba pale unapoenda kupima katika hospitali ya kwanza halafu kisha ukakuta kuna majibu ambayo sio sahihi, basi kwa namna moja au nyingine, kama unavyojua mitambo yetu hii pamoja na vitu ambavyo vimekuwa vikitumika hospitali vimekuwa vinatofautiana. Kwa hivyo ni vizuri ukaenda hospitali nyingine pia ukajiridhisha kama kweli una ugonjwa ambao upo. Kwa hivyo hicho kitu ambacho kimeweza kufanyika na wazo kabisa la Sabrina aliweza kulitoa na moja kwa moja aweza kuelekea hospitali kuweza kuhakikisha wanapima tena ili kusudi kuweza kuona kama aidha je, ni kweli kwamba wanaumwa, ni kweli kuna ukweli wote kwamba ni kweli kwa upande mzima wa Sandra hawezi kabisa kupata mtoto mwingine. Hicho ndicho kitu ambacho walichokwenda kukicheki. Lakini pia tumeweza kuona mambo ni mapya na yanazidi kusonga mbele kinoma noma. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Sasa kwa upande mzima wa Semeni ambaye mume wake na John, na yeye pia hali yake ni mbaya sana kule nyumbani kwa Masaulu ambaye kama unavyojua ni kwamba kwa upande mke wa Masailo, yeye ni kama ameshaachilia, yani hana noma, yani anashinikiza tu, na kwa namna ambavyo amekuwa akifanya imekuwa ikimuumiza sana mwamba mwenyewe, kwa sababu ni kama anajikuta kama na mawazo fulani hivi ambao kifupi yanakuwa yanamchanganya sana kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hivyo ukilinganisha hiyo na yote kwa yote inakuja kukupa jibu ambalo kiufupi inakuwa linachanganya sana, na kwa upande mzima wa mke wake inakuwa ni wasiwasi mkubwa sana kwamba je, anajifikiria nini kichwani? Kwa nini anakuwa anawaza au anakuwa anaruhusu yale ambayo yanajiri yanakuwa yanatokea? Sasa hapo ndipo kazi ilipo kinoma. Basi akaona sio kesi Semeni aweze kuandika barua kumtumia Mr. Tanu, lakini ile barua imechanwa chano vibaya sana, na mwisho wa siku akajikuta hakuna lolote lile alilofanya. Sasa mambo ni balaa kinoma noma. Sasa ikabidi kwa upande mzima wa Sabrina aweze kuelekea kufanya uchunguzi, na moja kwa moja yule kijana aliyetoa majibu Basi akawa amekiri, na baadaye taarifa zilipotoka moja kwa moja akajikuta tayari ukweli umefahamika kwamba Suzi ndiye ambaye aliyeratibu ule mpango kazi wa kuweza kuhakikisha ile zile zote au kile chote kichote ambacho kichwa kimepangwa basi kinafanikiwa, kitu ambacho ni kazi kweli kweli na ni balaa zito. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kwa kupenda tamthilia hii, basi huku nikuambia kwamba tamthilia hii ni moja kati ya tamthilia bora sana ambayo kwa sasa inazidi kusonga mbele na inazidi kunoga, kwa sababu ukiangalia kwa namna yake na mambo yanavyojiri, basi mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Tanu, ile barua sawa hajaisoma, lakini imemchanganya sana. Yaani kuna vitu akivifikiria na akikumbuka nyuma anajikuta ni kama vile anapata feeling fulani hivi ya maumivu ambayo inamchanganya zaidi, na kujikuta akipata mawazo na stress nyingi sana ambazo kiufupi anajikuta kama vile hajui sasa ni nini hasa ambacho kitakuwa mwisho wake. Kila akikumbuka kwa upande mzima wa Semeni jinsi walivyoishi na namna alivyojitahidi kumweka sawa, anajikuta akipata mawazo na stress nyingi sana. Sasa yupo nyumbani Mzee Tanu yupo sawa. Kwa upande mzima wa Suzi naye yupo, lakini punde si punde anakwenda kuchanganyikiwa na kuwa kichaa kabisa. Hebu imagine unamzika mama yako namna ile pale, unamtupia kwenye shimo peke yako, alafu mwisho wa siku yani inakuwa ni siri yako. Hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kukivumilia. Ni kiufupi ni jambo ambalo ni gumu sana. Yani kiufupi sijui hata nisemeje, yani nashindwa hata namna gani niweze kuliweka kwa namna ile ambavyo tulivyoweza kumuona akimzika mama yake. Yani ni balaa zito kinoma noma. Sasa hii itakwenda kumtesa na kumtafuna zaidi, na sasa ni wakati wake wa kupata maumivu makubwa sana kwa kulingana na mazingira ambayo yaliyopo kwa sasa, kwa sababu kwanza moja, kwa upande mzima wa Sandra pamoja na John wanakwenda kufahamu ukweli wote kwa hicho tu kichache, maanake inakuwa ni mwanzo wa kuweza kuunganisha matukio na picha, kuweza kujua ni nini hasa au ni yupi ambaye ni adui. Na sasa swali kubwa likiwa kwamba je, kama ikitokea Mzee Tanu naye akafahamu ukweli, basi hapo lazima watamfukuza, na huo ndio utakuwa mwanzo mpya kabisa wa maisha yake ambayo itakuwa ni tofauti zaidi. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi tukutane katika hatua inayofuata. Na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa sasa ni furaha kubwa kwa John na Sandra, ukiachana tu na ile kwamba kwa taarifa walizozipata kwamba kwa sasa hivi wako vizuri kabisa na afya yao iko njema, wanaweza kupata ujauzito. Ukiachana na hayo yote, kuna taarifa zingine kuhusiana na Mzee Tano ambapo rasmi moyo wake umeweza kufunguka kwamba amewaruhusu waweze kufunga ndoa Na maisha yao yaweze kwenda vizuri kabisa. Na kwa upande mzima wa King, na yeye pia akapewa onyo kwamba akae mbali na binti yake, ikimaanisha kwamba hataki kabisa ukaribu na kila kitu. Kwa sasa ameweza kuamua rasmi rasmi kutoka moyoni, ukiachana ile ya mwanzoni kabisa aliyokubali tu ili kusudi aweze kumpata mtoto wake, lakini hii ameweza kukubali. Sasa kazi ilipo ni kwamba ni kwa upande mzima wa maisha ya sasa, ambapo rasmi wakati kwa upande mzima mama yake alipokuja hapo hospitali, basi ameweza kukutana na mtoto wake John, na cha ajabu ni kwamba alikuwa pamoja na yule kijana mdogo mwanasheria Sailo, ambaye tunafahamu kabisa ni kwamba alienda pia kwa John. John akamwambia kwamba hataki kabisa amshirikishe mambo hayo. Kwa hivyo kwa sasa habari ni mpya na ni njema kabisa kwa upande mzima wa Sandra, lakini cha ajabu ni kwamba mapya yanakwenda kuibuka kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, ambapo kwa sasa kashachanganyikiwa kabisa, yani kwa sasa hivi haelewi afanyeje, na kinachokwenda kutokea kwa sasa ni kuzidi kuchanganyikiwa zaidi. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii. Hapa nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia matukio mengi kweli kweli na kadhaa ambayo yanayojiri, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha na kuwa na mimi hasa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, na tunachukua nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi na vingi kweli kweli. Basi nikualike sasa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King pamoja na Naomi walikuwa wakijadiliana kitu ambacho ufahamu kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukinifuatilia hapa Bongo Movie Network. Katika hatua iliyopita uchambuzi nilikufahamisha kwamba lazima Suzy atazipata hizi taarifa za kwamba wana mpango wa kwenda kuelekea hospitali. Atazipata vipi? Atazipata baada ya kuwa mazungumzo yatakapokuwa yanafanyika. Atasikia mazungumzo yatakapofanyika, na hilo limetokea, na moja kwa moja tumeweza kuona mazungumzo kati ya mzee Tano pamoja na Naomi, basi ameweza kupelekea aweze kupata zile taarifa za karibu kabisa juu ya kile kinachoendelea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ameweza kuzipata. Sasa cha ajabu ni kwamba hakutafakari kabisa, alijua labda wameelekea kule kule kwenye ile hospitali ya mwanzoni, kule ndipo alipoelekea. Lakini cha ajabu ni kwamba walikuwa wameshakwisha kufahamu kabisa kwamba ile hospitali inabidi waweze kubadilisha hospitali nyingine. Kwa hivyo moja kwa moja wakawa wamebadilisha hospitali. Sasa wakati wanabadilisha hospitali, moja kwa moja wameenda katika ile hospitali ambayo kiufupi wameweza kujikuta wakikutana rasmi na huyu ambaye ni kwa upande mzima wa mama yao, mamake na John, wameweza kukutana kule kule hospitali, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia nzito sana, na kiufupi inakuja kuwa moja ya kitu ambacho ukijaribu kukifikiria lazima kinakuwa kina picha ya kitofauti zaidi, ambayo ukifikiria basi unaona wazi kwamba kuna kitu ambacho ni cha kitofauti ambacho kipo. Sasa tukiachana hili, mambo ni moto kweli kweli na anazidi kunoga, mambo ni moto. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia ukitufahamisha juu ya kile kwa upande wako ambacho unakiona binafsi juu ya kile kinachoendelea. Sasa tumeweza kuona mzee Tano akielekea kwa King kuweza kumpa taarifa kwamba rasmi ameweza kuruhusu binti yake aweze kuolewa na John. Sasa cha ajabu ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni King ni kama vile hataki kukubaliana na swala hilo. Alikuwa anapepesa pepesa macho, yani anajaribu kuangalia namna gani ambavyo atajaribu kuona ni kiuhalisia kuweza kutafuta picha ambayo itakuwa ni kitofauti zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja imeweza kuibua hisia nzito sana. Sasa kakubaliana kuthibitisha hilo, basi ameweza kuelekea pia kwa wataalamu wa kisaikolojia kuweza kuwauliza rasmi kwamba ni nini hasa ambacho kilichopo rasmi. Kwa hivyo moja kwa moja ameweza kunanii kuona namna gani ambavyo atakavyofanya. Sasa mambo ni mengi na mambo ni moto kweli kweli, kama kawaida mambo yanazidi kusonga mbele na kama unavyojua kwa sasa mambo yalivyo. Sasa issue nyingine ilikuwa ni kwamba kwa upande mzima wa Sandra, ambapo Sandra alikuwa na maumivu mengi sana na haamini kile ambacho kwa sasa anachokipitia. Yani ni kwamba yani kuna namna ambayo kiufupi anajaribu kuona namna gani atakavyofanya, lakini mwisho wa siku kwa upande mzima wa John anazidi kumfariji na kuweza kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi. Anajaribu kumwambia kwamba atakuwa na yeye Hata kama ikitokea basi kuna shida yoyote, lazima tu wataona namna gani ambavyo watakavyofanya ili kusudi kuweza kuhakikisha wanaishi pamoja. Sasa kwa upande mzima wa Masailo alikuwa hataki kabisa kwenda na Semeni. Kwa hivyo moja kwa moja akawa ameweza kutafuta namna gani ambavyo atakavyofanya ili kusudi kuweza kuona ni nini hasa na jambo gani atakafanya ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa ni mengine kabisa. Kwa hivyo mke wake kwa maumivu mazito akaona tu amruhusu aweze kwenda. Kwa hivyo ameweza kuelekea kule hospitali, na cha ajabu ni kwamba wamefika hospitali wameweza kukutana pia kwa upande mzima wa John pia na Sandra alikuwa ameelekea hospitali hiyo hiyo. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo kifupi ni noma noma balaa zito. Sasa tuje katika segment ya mwisho kabisa niweze kufahamisha ni nini hasa kinachokwenda kujiri. Kwanza kabisa wanapokea majibu hapo, na majibu waliotarajia kiufupi yamekuwa ndio hayo hayo ambayo John alikuwa anaambiwa. Lengo zima la kuja hapo ni kwamba alikuwa ni kuweza kuthibitisha kutoka kwa Sabrina. Sabrina majibu aliyopima hapo awali yalithibitisha kwamba Sandra hana shida yoyote. Kwa hivyo lengo kubwa hapo lililomleta ni kuweza kuwathibitishia pia kwa dokta mwingine kwamba hapo ni wako vizuri, hakuna shida yoyote, kusudi kuweza kuwatoa wasiwasi juu ya mawazo yao ambao waliokuwepo. Kwa hivyo kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mapya kabisa. Katika hatua inayofuata nafasi kuweza kuona namna gani sasa mipango ya ndoa na nini kila kitu, mzee wake atakuwa ameshakwisha kufunguka na kuwa sawa. Manake anakubaliana kabisa moja kwa moja na upande mzima wa Sandra kuweza kuolewa na John. Kwa hivyo mambo ni mapya na mambo ni mengi kweli kweli, lakini kwa leo niseme sina ziada. Hii Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kwa unikubali na kupenda tamthilia. Na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina, tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa na mimi, hii ni Bongo Movie Network. Kwa sasa ni furaha kubwa kwa John na Sandra, ukiachana tu na ile kwamba kwa taarifa walizozipata kwamba kwa sasa hivi wako vizuri kabisa na afya yao iko njema, wanaweza kupata ujauzito. Ukiachana na hayo yote, kuna taarifa zingine kuhusiana na Mzee Tano ambapo rasmi moyo wake umeweza kufunguka kwamba amewaruhusu waweze kufunga ndoa na maisha yao yaweze kwenda vizuri kabisa. Na kwa upande mzima wa King, na yeye pia akapewa onyo kwamba akae mbali na binti yake, ikimaanisha kwamba hataki kabisa ukaribu na kila kitu. Kwa sasa ameweza kuamua rasmi rasmi kutoka moyoni, ukiachana ile ya mwanzoni kabisa aliyokubali tu ili kusudi aweze kumpata mtoto wake, lakini hii ameweza kukubali. Sasa kazi ilipo ni kwamba ni kwa upande mzima wa maisha ya sasa, ambapo rasmi wakati kwa upande mzima mama yake alipokuja hapo hospitali, basi ameweza kukutana na mtoto wake John, na cha ajabu ni kwamba alikuwa pamoja na yule kijana mdogo mwanasheria Masailo, ambaye tunafahamu kabisa ni kwamba alienda pia kwa John. John akamwambia kwamba hataki kabisa amshirikishe mambo hayo. Kwa hivyo kwa sasa habari ni mpya na ni njema kabisa kwa upande mzima wa Sandra, lakini cha ajabu ni kwamba mapya yanakwenda kuibuka kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, ambapo kwa sasa kashachanganyikiwa kabisa. Yani kwa sasa hivi haelewi afanyeje, na kinachokwenda kutokea kwa sasa ni kuzidi kuchanganyikiwa zaidi. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii. Hapa ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia matukio mengi kweli kweli na kadhaa ambayo yanayojiri, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na mimi hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, na tunachukua nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi na vingi kweli kweli. Basi nikualike sasa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King pamoja na Naomi walikuwa wakijadiliana kitu ambacho ufahamu kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukinifuatilia hapa Bongo Movie Network. Katika hatua iliyopita uchambuzi nilikufahamisha kwamba lazima Suzy atazipata hizi taarifa za kwamba wana mpango wa kwenda kuelekea hospitali. Atazipata vipi? Atazipata baada ya kuwa mazungumzo yatakapokuwa yanafanyika, atasikia mazungumzo yatakapofanyika, na hilo limetokea, na moja kwa moja tumeweza kuona mazungumzo kati ya Mzee Tano pamoja na Naomi, basi ameweza kupelekea aweze kupata zile taarifa za karibu kabisa juu ya kile kinachoendelea. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ameweza kuzipata. Sasa cha ajabu ni kwamba hakutafakari kabisa, alijua labda wameelekea kule kule kwenye ile hospitali ya mwanzoni, kule ndipo alipoelekea, lakini cha ajabu ni kwamba walikuwa wameshakwisha kufahamu kabisa kwamba ile hospitali inabidi waweze kubadilisha hospitali nyingine. Kwa hivyo moja kwa moja wakawa wamebadilisha hospitali. Sasa wakati wanabadilisha hospitali, moja kwa moja Wameenda katika ile hospitali ambayo kiufupi wameweza kujikuta wakikutana rasmi na huyu ambaye ni kwa upande mzima wa mama yao, mamake na John ameweza kukutana kule hospitali, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia nzito sana, na kiufupi inakuja kuwa moja ya kitu ambacho ukijaribu kukifikiria lazima kinakuwa kina picha ya kitofauti zaidi ambayo ukifikiria basi unaona wazi kwamba.